There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Safari sio kifo, wandugu, tunaenda, lakini hii ya senior imekuwa mbaya. Hello my beautiful people, how are you? Mko aje? By the way, unajua Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya mvua ni mawingu. Mimi nikikaa hivi nikijaribu kuangalia safari ya kwenda Zanzibar, it is better muache. Let me tell you now the truth. It's better hiyo safari kama haijaendwa, you stop it. Because I again remember kuna jamaa fulani hivi alikuwa Mswahili sana, akasema hivi, usilete mwanzo na mwisho pamoja. Alikuwa anamaanisha nini? Ukileta mwanzo na mwisho uweke pamoja, anasema there is no need of doing hicho kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya, manake already uko na mwisho wake. For example, tuseme unataka kuenda mahali fulani, tuseme safari tu, halafu useme hii safari hata kama ninaenda sitafanikiwa. Sasa inamaanisha umeweka mwanzo, nataka kwenda safari, mwisho sitafanikiwa. Kwa nini uende hiyo safari? Why? Why go? And already you have the answers. Hiyo safari huwezi fanikiwa. Kuna watu hawanielewi. Nisikilize ndugu zangu, kuna kitu hapa ambacho nataka kushare with you, something big, because mimi ninaona there is something bad that is coming upon Senior Dave. Kuna kitu mbaya which is roading, na sisi tuko tu, we are just there, tunaendelea kupiga makofi. Hey, hey, hey. Safari ya Zanzibar. Hey, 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 hey. Asubuhi nimewatengenezea video nikaweka kwa Chogo Mudaku, nikawaambia the dangers ya hii safari, na nikawaambia if it's possible hii safari ni mpaka tuisimamie, tuisukume ndio iwe successful. So you can see I knew what I was talking about. By the way, kabla hatujaanza kuongea kile ambacho kimeniletea hapa, naomba uweke like kwa hii video, na pia kama hujasubscribe kwa Amanya Media, tafadhali tunataka tufike 10,000 subscribers. We are heading there. So kama wewe hujasubscribe, naomba Mungu akuguse ufanye hivyo. So my beautiful people, mimi nimeona saa hii Senior Dave breathing fire, ameongea na Mungu mpaka amesweat, tai zimeruka zikaenda kwa mgongo, simply because of the journey to Zanzibar. There is stress that is included in the journey to Zanzibar. Mambo si mazuri. Na mimi nikaangalia from the look of things na nikawaambia hapa hata mimi nimeona danger. Senior Dave sasa anasema ameomba mpaka ameonyeshwa the dark side of the journey to Zanzibar. Unajua unaposikia a black spot barabarani, which means danger. Hata hapa pia hii safari ya Zanzibar, mimi ninaona there is a black spot somewhere, na ndio maana asubuhi nikazungumza kile chenye nilizungumza na nikaweka kwa jukumu lako. Kama hukuona, enda hapo juu utapata hiyo video ya jukumu lako na uangalie. Juzi tulikuwa tumemsikiliza mchungaji mwenyewe Pastor Joshua akaongea, na vile alikuwa anaongea akaomba, alikuwa anaonekana amejawa na huzuni, Yaani unaona it's as if hata yale matumaini ya safari ya Zanzibar mwenyewe pia kuna vile ameonyeshwa in a spiritual world that hiki kitu hiki hakitakuwa kizuri. Na ndo nikawaambia asubuhi, ukisikia mpaka mtu anakuambia safari ninaenda, lakini ni safari ambayo sijaienda safari kama hii. In case ninaenda nirudi, tushukuru Mungu. Kama sitarudi, ninakuombea mibaraka wewe ambayo umebaki hapo, ubarikiwe, uwe sawa, sijui nini na mambo kama hayo. Mliona kile chenye alizungumza, nami nikakuja nikaongea. Ndo nikawaambia kama mchungaji mwenyewe ameona black spot somewhere, that is, it means there is something ambacho hakitaenda sawa. It's either Mavingumu atakuwa kuna mpango that Senior Dave is coming na amue kutamba with everything, ama Bravo aingilie kati na haribu kila kitu. Ninapoona tena Senior Dave eti ameomba mpaka Mungu amemuonyesha the dark side of the journey to Zanzibar, ndio manake nimefika mahali ninasimama hivi mpaka ninasema, is there need 10 of going to Zanzibar? Kwanza mtu kabla hajaniambia eti wewe Amanya sijui unatakia Senior Dave mabaya ndio unamwambia asiende safari, sijamwambia asiende. Ni maswali tu nilikuwa najiuliza. Kama mchungaji unajua, jaribu kufikiria. Si vizuri tuseme tunataka kuua huyu ndege. Tuchukue rungu. Hii ni rungu sasa. Nataka kuua ndege. Nirushe yule ndege. Nikiwa ninajua hii rungu nikirusha mahali itaenda kuanguka, itaanguka baharini ama kwa mto, sitaipata. Halafu niamue niseme wacha tu nirushe, huenda nitampiga huyu ndege, na ndege mwenyewe ninaona kuna uwezekano akaruka. Halafu niamue nirushe tu, nitakuwa nimepoteza rungu na nitakuwa nimepoteza ndege pia. Nitakuwa nimeenda hasara ama nitakuwa niko na faida? Niko na hasara. I'm with a, in a loss because I've lost the rungu and I have lost the ndege, sikumpata. So nimeenda hasara maradufu. Ndio mimi sasa nikawa nafikiria hivi, kama mchungaji ameangalia, ameona hii safari ya kwenda Zanzibar iko na machanga, iko na maumivu na haitakuwa successful. Senior Dave ameangalia, ameomba Mungu na Mungu amemuonyesha the difficulties of the journey to Zanzibar. Ndio sasa nikawa najiuliza, then is there a way, is there a need of going to Zanzibar, risking ourselves and go to Zanzibar? We may think that we are going to help, we are going to kill Mavingumu. Then tukapata baada ya ile hope ambayo tulikuwa nayo that Mavingumu is going to be finished, wenye tunatupa huko wapatwe na machanga. Sasa hiwe hatung'ang'ani tena kumutafuta Mavingumu, tunang'ang'ana kutafuta wale wenzetu ambao wamepatwa na machanga. Aidha wamechukuliwa wakafichwa pia kwa Mavingumu, ama wamechukuliwa wakapatikana na mambo fulani fulani ambayo si mazuri, ambayo Senior Dave ameona, na pia the same case ambayo mchungaji ameyaona. But anyway, mimi sitaki kuzungumza mingi. Kumekuwa na changamoto hapa na pale, but I will be back niweze kuwaelezea. Kuna secret ambayo nimeipata from my trusted sources, na hiyo secret nitaiweka kwa Jogoo Mdaku. So kama utaenda kwa Jogoo Mdaku, hata hii description mwisho wake finya hiyo jina hapo imeandikwa @JogooMdaku, finya utaenda kwa hiyo channel.
Hapo ndio nitaweka 30 secret ambayo nimeipata kuhusiana na safari ya Zanzibar, how difficult it is, na uweze kujua ni nani ametamper with that journey ikaweza kuharibika. Mbarikiwe, tukutane huko kwa Jogoo Mdaku. God bless you na Mungu awabariki. By the way, mumesalimiwa na bibi yangu mpendwa, yuko hapa lakini anaogopa, hataki kuja kuwasalimia.